Hiyo ndio lengo kamili letu la kuwa hapa. Maana Ukristo si mtindo. Ukristo ni maisha ya kuishi. Na Mungu aliona kuna maisha tunahitaji, na inaitwa maisha mapya. Mungu aliona tunastahili na tumechoka, tumechochwa na maisha ya kale, akaja kutuletea maisha mapya. Sasa katika kipindi hiki, na ni kama marudio, nitarudia kuhusu kipindi kilichopita, tunataka kuona ni nafasi gani yetu ndani ya kazi iliyomalizika. Ni mtazamo gani Mungu anatutazama nao katika kazi ya msalaba iliyoisha. Maana kwa kusema kweli, wapendwa, Mungu hakutuma tu mwana wake hapa bure, watu tu aende tu msalabani, watu wamwamini, and that is not the end. Kwa sababu hata Wamisri, Waisraeli walipotolewa Misri, walitolewa ili wapelekwe. Kwa hivyo hata nasi tunaokolewa ili tupelekwe, na sio sisi tutajipeleka, ni yeye atatupeleka. Kuna mahali pengine nataka tukubali ya kwamba tumesulubiwa, hivyo ndivyo Biblia inasema, pamoja na Kristo. Wale wote wameamini. Wakati Yesu alienda msalabani, dunia nzima inaamini Yesu alienda msalabani. Alipoenda, mawazo ya Mungu ni haya: ni wewe ambaye ni mwenye dhambi alienda kwa niaba yako. Ukisha muamini, unafananishwa na Mungu kwa hiyo kusulubiwa kwake. Ni kwa nini alisulubiwa? Alikuwa anachukua mahali pako wewe mwenye dhambi. Basi aliposulubiwa alikufa. Alipokufa, kulingana na mawazo ya Mungu, ni wewe ulikufa, maana alikuwa anakuja kuchukua nafasi yako. Alikuwa anafanya ile kitu haungeweza kufa. Alipozikwa, ni wewe ulisikwa. Biblia inasema siku ya tatu akafufuka, ni wewe ulifufuka. Hiyo ndio lengo ya kipindi hiki, tuone mahali petu katika kazi ya msalaba. Haikuwa tu Yesu aende msalabani na maneno ikwishe. Alienda msalabani kwa sababu kulikuwa na lengo. Lengo ilikuwa gani? Achukue mahali petu. Sasa swali ni hili, ameshachukua au hajachukua? Biblia inatuonesha amechukua. Kitabu cha Warumi inatuhakikishia kabisa hivyo hivyo, jioneni. Nini? Ni kwamba ni ninyi mumesulubiwa, ni ninyi mumekufa, ni ninyi mumesikwa, ni ninyi mumefufuka. Alafu inasema alipofufuka aliishi maisha mapya. Kwa hivyo na ninyi mkijiona mumesulubiwa, mumekufa, mumezikwa, mumefufuka pamoja na yeye, sasa ni kuishi maisha mapya. Amen.